Dispersive X-ray Fluorescence, kwa kifupi EDXRF, kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa kutambua aina na kiasi cha madini kwa maana metals kwenye sampuli husika. Kwa wale ambao mnafahamu periodic table, mtambo huu utakuwa na uwezo wa kutambua madini kuanzia sodium mpaka uranium kwenye periodic table. Tutawaeleza maana yake halisi ni nini. Ndugu wanahabari, Wakala wa Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali kwa utangulizi ni taasisi muhimu iliyo chini ya Wizara ya Afya yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara pamoja na usimamizi wa sheria. Baadhi ya kazi za uchunguzi zinazofanywa na maabara hii ni kuhakiki ubora na usalama wa bidhaa zilizozalishwa viwandani kama vile vyakula, dawa za binadamu na mbolea kwa ajili ya kilimo, kemikali na bidhaa zake, sampuli za mazingira na usalama wa wafanyakazi mahala pa kazi, viwandani, kwa mfano migodini, kwa lengo la kulinda afya za watu na mazingira. Uchunguzi wa sampuli zinazohusisha makosa ya jinai ni jukumu la msingi la taasisi hii, kama vile sampuli za vinasaba, dawa za kulevya, sampuli za sumu na nyinginezo, ili kutoa majibu yanayowezesha vyombo vya haki kuweza kutekeleza na kusimamia sheria. Ndugu wanahabari, Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni msimamizi wa sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani, sura namba 182, yenye lengo la kulinda afya za watu na mazingira dhidi ya madhara ya kemikali. Lakini pia sisi ni wasimamizi wa sheria ya vinasaba vya binadamu, sheria yenye sura namba 73, yenye lengo la kulinda na kudhibiti teknolojia ya vinasaba vya binadamu hapa nchini.